Kijiti kupokezana, nimekupokea kijiti. Ushawishi wangu nawahakikishia, mahusiano yangu nawahakikishia, kuna kila mtu na nyanja zake. Mmeshamsikia mgeni rasmi alichosema. Mimi bwana pasuanga, mimi kwenye ndege nitakufuata, mimi ukiwa kwenye treni ya SGR nakufuata. Yote si maendeleo, na mimi nataka maendeleo ili nipate viwango vya kwenda kukuomba wewe unayeshughulikia barabara na kero za kata ya Buyuni. Nitakufuata popote ulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba unifikishie salamu hizi halmashauri na kwa viongozi wote katika kila sekta wizarani. Kuna Jesca Moto, atauwasha moto. Sitasubiri mtu anifate nyuma anifundishe cha kufanya. Ninajua hitaji la wana wa Buyuni na uwezo huo ndio wa kumfuata yeyote. Naweza nikatoka hapa pale, si mnaona maisha, mpango wasiwasi ndio akili. Mimi simjui anayemiliki pale, lakini naweza nikamfuata nikamwambia utanipa matofali kesho nakuletea hela, na akanipa, nikajenga, nikaenda kukopa kesho kutwa nikamlipa. Ndio mimi Jesca Moto. Sasa muda jamani, nina mengi mazuri na nyinyi. Kina mama, mama ameahidi siku za kwanza 100 za kwake ana bilioni 200 ambazo atazitoa kwa wajasiriamali, ambayo ilikuwa kama 10%. Hamtaki nyinyi hizo pesa, haziji bila kuwa na mtu ambaye anaenda popote. Niko tayari kupigana pale halmashauri jiji la Dar es Salaam kwa ajili yenu. Niko tayari kama alivyosema mheshimiwa mgeni rasmi. Mimi mnanijua, wangapi wanajua alichosema. Nilienda sehemu moja nikatoa baiskeli, lakini mimi viko zaidi ambavyo nimevitoa ni vingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina watoto wengi sana uliowataja katika nyanja zile. Nimefanya nikiwa bado nina ndoto. Sasa naenda kuyafanya makubwa nikiwa naenda kuwavuta nywele aliyosema tutaji kwa kabila. Wataleta Buyuni. Kila kitu ni mawasiliano. Nina mawasiliano mazuri sana na Jerry Silaa, kijana wetu ambaye mama amemwamini akampa wizara. Leo hii tunataka kwenda kucheza na maji, tunaonja sumu. Sumu haionjwi jamani, sumu haionjwi. Twende tukamchague Jerry Silaa kwa manufaa kwanza ya wanabuyuni. Wamempunguzia majukumu, kajisemea mheshimiwa mwenezi wa wilaya Sangaraza, suti ile ya urithi sasa imekuwa kimodo. Mnataka nini? Kata 7 za jimbo la Ukonga, mwanamke nikiwa nimesimama peke yangu watashindwa kunipendelea, nikapewa mimi peke yangu hao. Nani kama mama?
Hakuna.
Mtashindwa kunipendelea kina mama? Bendera utaninyima mimi fursa? Kuna fursa kede kede. Na hiyo migogoro inayosemwa mimi nimeweka mgongoni, nataka nikatatue kero za kwanza: barabara, maji, afya na elimu. Hatuwezi tukawa na madarasa yanayoweza kuwadondokea watoto. Nataka nikapata mkandarasi anayepitishwa na wadisi yangu kwamba mkandarasi ni nani unaokuja kujenga madarasa inafaa ifai. Sitachukua hata senti 5, mgeni wangu rasmi, sitachukua hata senti 5, na si ajabu nitaongezea. Nataka vitu madhubuti. Kwa nini Waingereza walijenga mashule mpaka leo tupo? Serikali kuu ya Mama Samia Suluhu Hassan, mmeona kilichofanyika. Ametoa madarasa 33 kama alivyosema mgeni rasmi. Lakini nakwambia hivi, katika mfumo wangu, katika kwenda kuweka madarasa yaliyo thabiti, narudia thabiti, maana yake watoto watasoma sehemu ambayo hawana wasiwasi. Huwezi ukazindua shule hakuna choo. Huwezi ukazindua shule ukanipa furaha ukaniambia unazindua shule, halipo kama hilo. Kwangu mimi nikikwambia nazindua shule niko kamili. Unanijua nachotaka, mnanijua nachopenda. Mimi kwanza mpenda sifa, kizuri ndio nachokipenda. Mimi nina kiherehere cha maendeleo, ndio maana napigwa vita. Achani nipigwe vita niletee maendeleo. Mmenielewa kina mama? Nitapigana kwa ajili yenu. 10% hizo ni ziada. Acheni zile za siku 100 mkazipate haraka. Mimi nitalala pale wanapoenda kutoa hiyo mikopo. Alafu niwape siri. Nyinyi mliwahi kujua kwamba kuna fungu la dharura kwa waziri mkuu wa nchi? Nitaenda na wataleta Buyuni safari hii.
Mgeni rasmi kasema mimi nani nikatae? Maembe mwenyewe kasema wewe kidume, nani mwingine akatae? Sasa nataka kwenda kuwaonesha kwamba mwenzenu moyo wangu unabubujika. Mimi nawapenda wana Buyuni, nimeona mnayopitia, nimeona vijana wangu wa bodaboda wanaenda wanaazimana vile nini sijui mnaita reflector sijui. Nataka na nyinyi mtambe kama walivyotamba wale wa Buguruni kwenda kwa mkuu wa wilaya. Mtaenda na nyinyi, mtasajiliwa na nyinyi. Kwa nini Buyuni kila siku tunakuwa mwisho? Jamani, naona naenda mbali ila nawapenda sana.
Jimbo hili ni mali ya wananchi, kata hii ni mali ya Wanabuyuni. Tunachoomba tarehe 29, hatuwezi wote kwenda kwenye halmashauri, tunamwombea kura Jesca Msola aende akatuwakilishe, afanye yale tunayotaka sisi. Hatuwezi wote tarehe 29 tukaenda Dodoma. Naomba kura tarehe 29 mnitume Dodoma niende nikafanye yale ambayo tutakubaliana kuyafanya kwenye jimbo letu. Na tarehe 29 hatuwezi Watanzania wote tukaingia Ikulu. Tumeona mambo makubwa Dr. Samia aliyofanya kwa miaka 4, na waomba tumpigie kura nyingi. Tukipiga kura nyingi, maana yake tunataka maendeleo makubwa. Tukijitokeza wachache, maana yake tunampa salamu Dr. Samia kwamba Buyuni tuko wachache, alete maendeleo kidogo. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze wote, asibaki mtu nyumbani, wote tupige kura kwa Dr. Samia. Niombe kuona mikono mingi kwa wale watu waliounga mkono Dr. Samia tarehe 29 Oktoba kumpigia kura nyingi za kishindo. Buyuni oye! Buyuni oye!
Najua hautafilisika. Zungumza nao. Kuna watu wana maisha magumu sana. Kuna watu wanalea walemavu nyumbani kwao, wanalea walemavu kiasi kwamba na wao wamelemaa. Uongo uongo? Mimi siku moja niligawa baskeli hizi za nini za walemavu, nilikuwa na Steve Nyerere. Kuna wabibi wawili tulibidi tuwape pikipiki, wao sio walemavu, lakini wana walemavu complete, wako nyumbani mwao. Saidia watu hawa, nenda katoe fungu la 10 huko. Wakitabasamu hawa yatima wale wakifurahi, baraka yako ni kubwa sana, ni zaidi ya hela. Wakati mwingine wewe umekaa Arusha, tunakuaga na uso unaitwaga wamee na namna hii, kaza uso, yaani kwa muda kwanza watu wasione tabasamu lako, nyosha mambo hapa yako, mambo yanakona kona namna hii, weka namna hii, mambo yanyoke, weka heshima mwanamke hapa, weka heshima Daktari Samia Suluhu hapa. Tumeelewana?